Alafu jana, alafu ulikuwa ukiona wengi, hata ukimwangalia nani yule msemaji wa zamani wa kwetu na wa kwao alisema hii inakwenda draw, alafu na wengi walisema inakwenda hivi.
Haji Sunday. Haji Sunday.
Maana wenzetu mimi kupitia Godi Yanga walikuwa wanasema hawakujua, hawakutambulishwa kwamba ule mpira utaongezwa dakika 30. Kwa hiyo wamestukizwa pale pale, wamesema hiyo baada ya kukosa tena tusha.
Walikuwa hawajui hata kanuni, wanashindwa kusoma kanuni za mashindano.
Ukiwakumbusha nyuma walichukua na Azam, si ziliongezwa dakika au mimi nimesahau pale Pemba?
Ile ilikuwa Mapinduzi.
Ah, pale pale. Mapinduzi.
Ile ilikuwa lakini ziliongezwa dakika.
Sio Muungano, ndio.
Sasa unajua mashindano kama hayo ikifikia hatua hiyo, lakini kule wakasema hakuna. Kwa hiyo ina maana jana ukiangalia Simba ilikuwa iko chini kimchezo, lakini tulikuwa tunacheza kwa akili. Kocha ulimuona kabisa Elia Mpanzu alikuwa anawachukua kila dakika, lakini akasema a, subiri hapa nje, akamuingiza Ino Lwemba, fundi wa mpira, huku yupo huku yupo, ukaona vile sasa anaondoka, ambayo nyuma yake alikuwa Neo Maema, ilikuwa balaa zito.
Fundi.
Sasa ina maana ile kwenye dakika ya 80 ile nadhani 80 79. Sasa ina maana wale alikuja mwanzo kuna nini? Sasa kule unaweza ukashangaa wakaamka wakaanza. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana ulimuona Kibabage ametolewa, Kagoma ametolewa ili kupumzika, lakini uliwaangalia wenzetu fulu kwamba wametoka pale hoi hae. Pacome katoka pale miguu haiinuki, anaenda kwenye benchi pale, anakaa chini, anainuka kidogo, anatendegua, anatendegua, utafikiri kachomwa na mwiba. Kwa hiyo ina maana wametoka wamechoka. Kwa hiyo huku kama atakuwa Vunja Bei Betting kaanza akiweka odds ya kutosha, vijana wenzake atawapa hela.
Eh?
Wallahi nikwambie, kaweka odds za kutosha.
Watu watapiga hela.
Sasa si unampa Simba keposulu avue, unampa ala mbili kwenda juu,
Eh? We, magoli mawili yanapatikana kwenda
si keposulu, yani mawili kwenda juu, ina maana 3-1 mzigo umechukua, 4-2 mzigo umechukua, 1-0 tu ndo uchukui.
Eh. Umechukua.
Sasa pale Isamuhyo si nyumbani pale, na Wanyakyusa wanasema kuna kwa kukaja kwisa mienda kubuja kitali.
Tarehe 3 hiyo.
Sie pale nyumbani wakija na nguo wataondoka uchi.
Soma.
Tarehe 3 tumeipania hii ya huku tulikuwa tunaenda ramsha ramsha tu.
Ah.
Lolote liwe.
Ile mlikuwa hamna hata mpango nayo.
Huku si tunajua Guantanamo gereza tuliliteka Manyapala.
Eh.
Yaani Manyapala lile gereza lilikuwa tushaliteka. Umeona? Wale wachekinoma wote wako chini yetu.
Liko chini yenu.
Wao si wanatulinda sisi wachekinoma, wako chini yetu. Kwa hiyo tuliliteka. Kwa hiyo huku hatukuweka nguvu sana, nguvu iko huku. Kwa hiyo huu mzigo kama ataanza atawafanya watu sasa wasiokuwa na akili wakaenda kubeti kwa unazi watapotea.
Kwa hiyo ilikuwa kama mazoezi vile.
Lakini wenye akili wakabeti vizuri, kujua kabisa Simba sasa hivi haishikiki. Unampa avue potelea mbali.
Wenyewe
Unaweza pale nikampiga 5 ukachanganyikiwa, nikairudisha ile nikairudisha ile ya mwanzo.
wanasema substitution tu ndio iliwaangusha.
Sasa si ya kwao, kwani si ndio tulimwambia mtoe huyu hafai?
Hapana.
Si kocha wao.
Ndio.
Sasa leo mimi niseme hivi, si unawaona hao madunduka akili hawana. Yaani sabu yao wao inawazingua. Kwa hiyo mimi sabu yangu imenipa. Kwa hiyo mimi nina kocha mwenye akili.
Vipi lakini?
Yule Jack Shirofa anaweza kule akaondoka, washamtafutia nongo.
Vipi lakini wewe ukiona kiwango
Yule Jack
Jack Rover.
chake?
Shirofa Mwindi. Yule Muhindi.
Mwindi wapi yule Mreno yule?
Bwana wewe uoni ameshuka, anakachanganya kidogo.
Mreno yule anaitwa Pedro Gonçalves. Pedro Gonçalves
Kachanganya.
Inshallah.
Yule kama huku amesema sabu kakosea, huku akienda nishampiga 5 au nimempiga 4 kwa yai, yule anaondoka yule.
Suarez.
Anaondoka.
Vipi lakini ukiona kiwango chake kama kocha, yani umwangalie wewe, si mtu wa mpira bwana.
Hamna jambo, vilainishi ndio vinamsaidia.
Tabora.
Vilainishi una maana gani?
Mimi nakwambia siku zote, yani daftari ukiliona zito basi utabeba mfuko wa simenti. Na siku zote mlenda ulali upolo paka hali kashata. Tarehe 3 ile anakufa mwanangu. Mapema kabisa namuua tarehe 3 pale, namuua pale jeshini
Tarehe 3 mwezi wa 5 kambi ya jeshi.
Waukae.
Isamuhyo. Hapo pale ujue upitie geti lingine pale, unapita pale pale.
Pale geti moja tu.
Na kukaa kusema wakalinde waruke ukuta watoboe vitobo vyumbani kwetu hakuna. Si umeona hata kule walifanya unyunyu wale, sie tukaenda kule. Au hamkuona nyie, hamkuwepo nyie?
Sisi tunachojua ni kwamba nyie mliingia vyumba vingine.
Mlisikia nyie watu wa habari.
Yaani tunachojua Simba waliingia chumba kingine.
Si kama kawaida yao kwenye vile vitobo wameenda kuvifukua.
Yaani bwana vile vitobo nyie hata mechi ya kwanza si mlikataa, baadaye wenye uwanja wakasema vitobo vile vilikuwa vimetengenezwa masiara.
Ewa, nilitoa ufafanuzi mimi, sijui kama ulisikika, leo usikike. Mimi professional wa kufunga CCTV kamera na nyie mnajua.
Karibu sana.
Najua.
Chumba kile zitakuwa na kamera 7 na kamera inakaa hapa katikati. Kamera si zinakaa pembeni kule, iwe ndo hata hapa.
Hapa mtu kasema hivi kamera iko nyuma, kuna kitobo hapa, kuna kitobo hapa. Kamera gani inakaa hapa? Inamuona nani?
Lakini wenye uwanja ndio wamesema.
Akili ya kuambiwa, akili ya kuambiwa changanya na yako kaka. Utavaba. Akili ya kuambiwa changanya na yako. Usiwasikilize we, usiwaamini kwa haiwezekani kila mtu anamcomplain yeye, kila mtu anamlalamika yeye, kila mtu anamlalamika yeye. Na ukikuta mtu alokuwa hataki anapambana hakuna. Si mlimsikia yule nani yule? Yule mwanajeshi yule wa prison anaitwa nani? Hebu niambie jina lake.
Benjamin
Asukile. Si ulimsikia akasema ile walikuwa wanataka kuleta
Asukile.
Aliitwa atoe ushahidi akakosa ushahidi.
gani? Amekosa wapi? Simu zimepigwa sasa mpaka ushahidi, si wanakuwa wengine wanaambiwa usije ukasema, usije ukasema, kausha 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 kausha, usiseme utazalilisha hii timu ya wananchi hii. Kwani si yani wewe unakuwa mjinga hata wewe unataka kutekwa?
Waukae.
Haiwezekani bwana. Niambie ndugu.
Wameanza kampeni wanalalamika, wanasema Chama yule anawezaje kusustain dakika 120, kwamba kuna vitu anatumia. Mashabiki wa Yanga pia wameanza kulalamika hivi kwamba atakuwa apimwe.
Unajua kwanza jana sie wote Chama anarudi kwenye ubora wake. Chama nyota yake iko Simba. Chama kafanya makubwa Simba kuliko timu yoyote. Chama kwenye Simba atafanya kila lisilowezekana. Hata Mpenja alisema kila lisilowezekana atafanya. We jana unaona dakika ya mwisho kabisa ile umemuona naye mwenyewe aliojiwa, mlimsikia, kamwangalia, kampima akili yake pale, yuko sehemu ya utukufu. Kwenye sehemu ya utukufu ujue unaheshimiwa.
Mheshimiwa.
Akatisha kama vile akaupiga kisigino anaenda huku. Alikuwa anakumbuka kama ya ile mechi ya nani wale Nkana bwana, si ndio alipiga kwa kisigino akaileta huku.
Sivita Nkana.
Yule jamaa akaenda kutegua ngao. Au uzuri wake walalami. Wale mimi nakwambia kama mwamuzi ananyooka kama yule wajana alikuwa anaficha ficha kadi. Lakini kama ile kadi alikuwa anaziweka, Damalo alikuwa zamani kipindi cha kwanza tu anaenda vyumbani kupumzika. Ready. Alikuwa anavamia kila wakati.
Damaro.
Kila wakati alikuwa anavamia. Au mlikuwa mmuoni nyinyi? Si alikuwa anakatakata.
Tunaona lakini sema ile kadi nyekundu.
Sasa si njano mbili, njano ya kwanza, njano ya pili, kwani si zilikuwa zinamfikia? Ile mibunda alokata ndani ya dakika 15 unadhania yale yote si nani yale?
Labda angepata moja angepunguza.
Mikadi, mibunda yote ile.
Kadi tena pungufu
Alikuwa hivi, anatokwa, akitokwa hivi. Kwa ina maana alikuwa anaondoka. Kwa hiyo ina maana mwamuzi akinyoka vile pale angekuwa Arajiga mama angu mzazi na dakika zile afuniki. Haki inadhulumiwa. Ile Arajiga au yule mdogo wangu Kayoko.
Msingepata penalty ile.
Utapata wapi sasa? Utapata wapi? Wale Wazanzibari wakasema na wakamwambia bwana hapa hii kazi ukiharibu dabi, ukiharibu tunao sisi marefa wako fuvu.
Hizi kona tunatia
Yule nani yule Msomali, Mohamed Msomali tumemkataa yule, ana kadi mpaka ya Yanga.
yule
Na wale wametusikiliza. Na mimi niliwaambia bwana, Wazanzibari wamesema, sikuficheni. Mashabiki wenzangu Wazanzibari wamesema huyo akichezesha, akiharibu pale wanamuua pale pale uwanjani. Niliwaambia, si tuliongea kwenye vyombo vyetu vya habari, wewe ulikuwepo. Niliwaambia kazi sio tukatishia, wamesema.
mkatishia. Yaani kitendo cha kutishia sawa.
Nikamwambia Wazanzibari sio kama mimi napenda mpira au napenda yani ligi iendelee kama muungano iendelee tena na tena. Kwa sababu sisi ndo wafalme wa muungano ujue. Tunachukua kila siku. Yaani sisi ndo tumechukua mara nyingi kuliko timu yoyote.
Sijana ilikuwa ya 7 na wao walikuwa washachukua 7.
Nani kachukua saba?
So
Ah, we hujapiga hesabu vizuri, we umesahau. Yule kachukua saba wapi? Sisi ndo tumechukua nyingi kuliko timu yoyote hapa.
kumbe ngapi?
Alafu na mapinduzi yale tunayapenda. Lakini tukija hapa ligi yetu ya hapa tunaipenda. Kwa hiyo hatupendi kwenye mpira uwe mgogoro. Sasa mimi kwenda kusema nitasema kwa sababu sitaki iharibike, ili mradi akipangwa basi awe na sheria zote 17. Atafsiri vizuri asije kufanya ubadhirifu. Lakini kwa ile iliyotokea angekuwa Arajiga, angejifanya kama hao ni huyo huyo anaondoka. Kwani wewe ukumbuki Kayoko alimwambia inuka wewe unaniongopea, anamwambia Kibu, Kibu visigino vinataka kupasuka, vina kreki.
Ananyanyua mkono hivi.
Yeye anamwambia inuka unaniongopea wewe hivi na hivi. Yote ile ubatili ile kwa ajili Simba afungwe, mwamuzi akiwa vizuri.
Bwana ukae.
Tarehe 3.
Jambo linakwenda.
Kwani wanasema mbona walikuja wa Misri wale mkachezea chuma mbili? Walikuja wa Misri wale mkachezea chuma mbili.
Wa Misri si kuna watu walikuwa mikataba tena hakuna na nini, wanataka kuondoka, hawachezi kwa moyo.
Kipindi kile nyie kweli timu yenu ilikuwa hoe hahe.
Sio hoe hahe. Kuna wengine walikuwa sie tunataka kuimarisha timu, wanatakiwa tena waondoke, tumetoka kwenye kimataifa na nini, umeelewa?
Na ile kulikuwa
Kwa hiyo ikawa vile, na ile mechi ilikuwa sio mechi tunaenda kucheza, wachezaji hawajafanya mazoezi siku mbili.
tunacheza hatuchezi, tunacheza hatuchezi.
Ina maana ilikuwa hatuchezi, tunacheza. Tuna dabi gani hiyo?
We tuambie tunacheza kama sisi wa nje, kama nazi tuvunje nazi, kama kuni tuvunje kuni, kama tukatafute madafu tutafute madafu.
Kwa hiyo ile waliwaonea kuambia saa 8.
We si unajua chiriku mpevu ategwi kwa makapi.
Kuambia saa 8.
Sasa tumetegwa siku zile, ndio maana ukaona vile. Walete watafsiri vile kwenye Simba hii ya sasa hivi. Yaani baada ya wale kuondoka ndio tukaweka vyuma, ndio unaona kina Anseti Aula wamekuja, kina nani wamekuja, mevyuma kina Ino Lwemba, Lwemba akichukua mpira pale katikati, rafiki yangu, akichukua mpira pale katikati, yani huku we unasuzika na mtima wako.
Tarehe 3 Meja Isamuhyo.
Mimi niwaambie tu, nitoe wito tu. Nitoe wito. Nitoe wito tu kwa wale wanaofanya betting, wanakubeti, wazee wa kubeti muda wao. Vunja bei betting old ni kubwa, lakini kwenye hii mechi ya tarehe 3 mtu akikosa hela asinilaumu.
Basi sawa.
Unampa Simba afanye kepo suluhu.
Basi.
Kepo suluhu Simba anavua. Anavua pale Isamuhyo. Akia Mungu nakwambia, mapema anavua.
Mapema sana.
Kwa hiyo niwaambie tu waweke kama, oh, wataniambia, watakuja kunishukuru wakati wa shati ya hela yao mfukoni.
Hapo mnashangilia wote hapo.
Sasa.